Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea, zikiwa zimebakia saa chache mchezo unaosubiriwa kwa hamu wa Simba dhidi ya Al Ahly uweze kuchezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni wababe wawili, wababe wa Afrika lakini pia na wababe wa Tanzania wanakutana katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 3 kamili usiku katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali. Kuelekea katika mchezo huo tumeona mambo mengi, tumeona mashabiki wakitolewa hamasa, wakitoa hamasa kwa mashabiki wenzao ili waweze kujaza uwanja, lakini pia tumeona viongozi wakiongea lakini pia na kwa upande wa pili Al Ahly tumeona wakiwasili vyema na vitu vyao, mambo yaliyozua gumzo katika mitandao ya kijamii. Lakini leo umetokea ajali ya mashabiki wa klabu ya Simba ambao walikuwa wanatokea Tunduma ambao wamepata ajali katika eneo la Vigwaza. Basi dogo aina ya Costa lililokuwa limebeba mashabiki yao limepata ajali mapema ileo alfajiri eneo la Vigwaza. Taarifa za awali zinasema mashabiki yao walikuwa wakitokea Tunduma kuja Dar es Salaam, ambapo leo klabu yao inacheza hatua ya robo fainali ya mabingwa barani Afrika katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo mashabiki yao wamepata ajali eneo la Vigwaza. Hivyo ni taarifa mbaya kwa wanasimba, kwa maana mashabiki ambao walikuwa wanaenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuisupport timu yao katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio hivyo wamepata ajali, tuwaombee waweze kupona na kuwa imara na kuweza kuendelea na shughuli zao nyingine. Salia hapa hapa, mimi nitakusogezea updates zote zinazohusu mchezo huu, lakini pia na mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns, zote utazipata hapa. Cha kufanya usite kusubscribe ili usipitwe na yale mengi ambayo nitakuwa na share na wewe. Salia hapa hapa, nikutakie wakati mwema.